Ila siku moja nimekaa nikamshangaa tu mwanangu alichoniambia. Ila siku hiyo sitoisahau. Akaniambia, mama, katika kanisani nimepata mchumba, nimepata mwanamke mzuri sana. Alafu yani siamini na sijategemea kama napata mwanamke.
Kwa hiyo AGGREY sasa hivi amepata mchumba.
Yaani kapata mchumba na akaniambia, mama, kuanzia sasa muda wote nakuletea mchumba muone nyumbani kwako. Na mimi hapa namuomba Mungu kila siku nataka nije nimuone mkwe wangu. Nipo hapa yani na shamla shamla nimsubiri mkwe wangu aje nyumbani kwangu.
Umemwandalia zawadi gani mkwe?
Yaani muandalia zawadi kubwa, siwezi kusema jamani. Zawadi kubwa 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 nimwandalia. Akija mwenyewe ataikuta.
Ilikuwa ndoto yako siku moja umuone mwanao AGGREY akiwa na mke ama mchumba kama ambavyo amekueleza?
Ni kweli kabisa, yani hiyo niko nayo siku zote. Na nilikuwa natamani sana mwanangu apate mchumba, na sio mchumba tu, yani amuoe kabisa mke wake na wazae watoto ili kusudi mimi niitwe bibi. Natamani sana kwa sababu kuna watu ndugu zangu, majirani, marafiki wanaitwa bibi na watoto zao. Mimi tu peke yangu bado sijaitwa bibi. Hiyo ilikuwa inaniuma sana.
Ujue kwenye maisha bwana, hamna kitu kibaya kama kumkatisha mwenzio tamaa. Sijui umenielewa. Alafu mimi nasemaga hawa wachawi, tena wachawi, uchawi wanaotumia uchawi mwekundu au mweusi. Kutokana kwenye maisha Mungu anapotaka kumbadilisha mtu ni dakika moja tu. Sijui umenielewa. Sasa mtu ametoka kwenye dhambi, sawa, Mungu amemwokoa arudi kwake yeye. Wewe nani ambaye unaanza kukaa unaanza kumtabiria mwenzio mabovu? Mimi jamani, sikufichi kakaangu, kitendo tu mimi yule kaka nilivyoona ameongea, ameguswa, alikuwa na marafiki wengi, mpaka imefikia hatua mtu anaumwa hospitalini, hakuna hata rafiki yake wa karibu yule pale. Ina maana ameshajua kumbe kwenye maisha kuna mambo ya ulimwenguni hayafai, ya duniani ya duniani. Ndio maana unaambiwa kwenye maisha ukipata shida ndio utajua yupi rafiki wa kweli, yupi ambaye sio rafiki wa kweli. Kwa hiyo yule kaka alijua, kumbe hivi vitendo mimi nilivyokuwa nafanya siku zote namkosea Mungu, kwa nini nisirudi kwa Mungu? Akati rafiki wa kweli ni Mungu, amenipa malazi na yeye mwenyewe ameniponya malazi yake. Kwa nini nisimrudie Mungu? Kama nilikuwa natenda dhambi, nimetenda dhambi, kipi nilichofaidika nacho mpaka muda huu zaidi ya familia yangu kuumia, kaifezesha familia yake vya kutosha. Kwa hiyo mtu ameamua kurudi kwa Mungu wake, tumuache jamani. Afu utakuta mwingine mwandishi wa habari, mtu ambaye unakuta mwingine ana comment pale ni mtoto wa kike tena ambaye unaujua kabisa kama ulizaa mtoto wako kwa uchungu, kwa umeenda leba, au kama mzazi umeingia operation, unajua maumivu ya kisu, unajua maumivu ya leba, unakaa kabisa mtoto wa kike unapata ujasiri mama, una comment pale, huyu anaigizia tu, atarudi muda wote alipotoka. Wewe mama una ujasiri gani? Mzazi kama mzazi unaujua uchungu wa mtoto, una ujasiri gani wa kuongea? Mtu amerudi kwenye njia yake. Kama sisi watoto wa kike ambao tumeenda leba au tumeenda theater, inabidi tuongee, tuseme Mungu, tunaomba Mungu umsimamie, imani yake isirudi nyuma, na sio kwa kina AGGREY tu, kwa kila mtu alokuwa na tabia kama za AGGREY, basi Mungu ukawabadilishe. Inawezekana yule AGGREY kubadilika kwake anaweza akawabadilisha watu, hata kama sio wote, anaweza akabadilisha hata watu watano kwenye Tanzania yetu. Jamani, sio vizuri. Uamuzi aliofanya kubadilika ni mzuri na nimeupenda. Kwa hiyo jamani wa Tanzania, tusipende kumvunja mtu imani yake, hiyo inakuwa sio tabia nzuri. Sijui umeelewa. Ameamua kumrudia Mungu, tumuache. Tuna roho gani sisi?
Sawa, Mama Vintishi, unafikiri ni wapi kama wazazi, kwa sababu matendo ya namna hiyo, vijana wa kiume kuangukia kwenye ushoga ama mabinti wa kike kutembea kinyume na maumbile, imekuwa kama fashion, yamekuwa sasa nataka kuwa kama mambo ya kawaida. Unadhani ni wapi kama wazazi pengine tunakosea ama ni vitu gani tuvibadilishe ili vizazi vingine visitumbukie huko vikaja kuwa kama AGGREY baadaye ikawa ni majuto? Unafikiri ni wapi tunakosea kama wazazi ama kitu gani turekebishe?
Yaani kama kwa wazazi mimi nasema hakuna tunapokosea. Kutokana na wazazi, mzazi kama mzazi hautapenda kaka mtoto wako haribike. Mimi ninapozaa mtoto wa kiume nategemea mwanangu hasome, sawa, baadaye awe na kazi nzuri, haja haoe, haja nizalie na wajukuu, baadaye na mimi niitwe bibi. Baadaye mwanangu yule aje anisaidie anilishe mpaka siku ya kufa kwangu. Lakini leo nakuja kuona mtoto wa kiume amebadilika, anatumika kama anavyotumika mama yake. Wewe ulifikiri hiyo hali ya kawaida?
Kwa hiyo mimi ninavyosema hakuna kusema wazazi wa kike, wengine wanasema wazazi wa kike ndio wanasababisha. Hakuna jamani, hamna mama anayesababisha kwamba mtoto wake awe kwenye hali ya ushoga. Tunaumia. Sijui umenielewa? Isipokuwa ndio maana ukiona mtoto wa mwenzio utakuta mashoga kabisa, mtu anakaa kabisa, mtoto wa kiume anajilegeza, unaumia, unasikitika, unasema ee Mungu wangu, mzazi wake ana hali gani? Mzazi wake anajisikiaje? Umeona, mtu anaumia. Kwa hiyo ina maana ni kitendo tu cha kumwomba Mungu. Kwa sisi hatuwezi pasipo Mungu. Mungu ndio ambaye kumwachia kila kitu, atubadilishie nini vijana wetu. Lakini kingine, mambo ya kuiga. Yaani sisi wa Tanzania huku sisi tunaiga vitu. Mambo mengine pengine yanafanyika Ulaya huko, michezo ya ajabu, sisi ambayo sio tamaduni yetu na sisi tunaiga hiyo michezo. Umeona? Watu wanafanya vitu hivi kwenye maabara huko ya kijingajinga, umemwona mzungu nao nataka uige. Ndio haya mambo nini mwisho yake anatokea. Kutokana na zamani, enzi za mabibi zetu kulikuwa hakuna mambo ya ushoga kama haya, au kusikia sijui wanawake wenyewe kwa wenyewe. We mtoto wa kike kabisa unakuwa na mtoto wa kike mwenzio. Haya, baadaye mnakuja kuzaliana vipi sasa? Dunia itaendeshwaje baadaye? Wewe baba unakuja kujibadilisha, unataka utumike. Wewe ambaye taifa la kesho inabidi wewe uje uzalishe vizazi na vizazi. Haya, unakuja tena ndio ushaharibiwa. Wewe ulifikiri dunia yetu inaenda wapi? Lakini yote kwa yote babangu, sisi ni kuiga, tunaiga nchi za wenzetu kwamba mwenzetu shoga lakini anamiliki gari, anamiliki ofisi, sijui umenielewa, anamiliki hivi, kwa na mimi nikitumika nitapata sponsor. Sponsor huyo hapo na mimi atanifungulia biashara zangu, maisha yataenda. Kumbe sio. Sasa hivi wengi ni choka mbaya, mtu atakuharibu cha maana hakuna. Umeona? Kwa hiyo yani mimi kila siku nasali, mimi kila siku naomba Mungu, nasema Mungu tusaidie na vizazi vyetu. Wabadilisheni watoto ambao tayari washabadilika. Mungu tupiganie, sisi wenyewe hatuwezi. Lakini mpaka imefikia hatua kwa AGGREY amerudi, ameamua kuachana mpaka na lile jina. Ameamua kulifuta lile jina la mikosi na minuksi na mibalaa. Ameamua kuitwa jina ambalo Filimoni. Kiukweli amebadilika kwa asilimia kubwa. Na kingine mimi ninachokushauri huyo nani uwe Filimoni, yani usigeuke nyuma. Kwenye maisha wapo wengi watakaye kuvunja moyo. Sawa, eh? Wapo watakaye kuvunja moyo. Unapofanya vizuri kila mtu atakuongelea. Wengine washakuzoea kwenye mwili wako ule wa ubonge, unafanya vitu vya ajabu, lakini hivyo ulivyokonda kila mtu ataongea lake. Kikubwa usirudi kwenye imani yako, songa mbele. Sijui umeelewa, songa mbele ili hata mamako akinywa maji yanywe yashuke. Kwa hiyo wewe usiangalie watu. Watu wataongea, mwisho wa siku watasahau na maisha yataenda. Kwa hiyo binafsi ukiamua kufanya lako usiangalie binadamu. Binadamu hatakusaidia chochote.
Mwenye kusikia amesikia alichosema Mama Vintishi. Ujumbe umeshiba kila idara. Ametoa ujumbe mkubwa sana kwa wazazi, kwa watu ambao bado wapo na wana tabia kama za AGGREY. Amezungumza maneno mazuri sana. Mama Vintishi, neno lako la mwisho kwa Watanzania wote unawaambia nini?
Mimi nilichoongea Tanzania wenzangu, sawa, tusiwe na mambo ya kumkatisha mtu tamaa. Sawa, kutoka na kipindi alivyokuwa shoga, tulikuwa tunaongea. Yaani mamake anakuaje? Anajisikiaje? Wazazi ana huyu mpaka anafanya vitu vya ajabu kama hivi. Ingekuwa mimi mtoto wangu nishampa sumu, kila mtu alikuwa anaongea lake. Haya, mama yake alivumilia, alijikaza. Sawa, alikuwa anasikia maumivu yote ambayo sisi tulikuwa tunaongea vibaya. Lakini mwisho wa siku ameamua, amebadilika na mzazi wake anasikia amani ya moyo. Bado sisi hao wachawi wa nafsi tunaanza tena. Hey, atarudi tu kule kule. Ah, jamani kakonda, kuisha kupo. Haya jamani, aishi kwenye level ipi? Mnataka aishi wapi mnapotoka nyinyi? Binadamu, mbona sisi hatuna mema jamani? Tumuombee basi huyo kijana abadilike, haja aishi apate mweza wake, aishi naye. Sio vizuri, tubadilikeni wa Tanzania. Kwenye ukweli tuongee, kwenye mtu kubadilika basi tumwachie Mungu ashughulike naye. Nyinyi sio Mungu ambaye kila kitu mnakuja mnahukumu. Sijapenda jamani, tubadilike, tumsupport, tusimvunje imani yake.
Asante sana kwa muda wako.
Nashukuru sana babangu kwa kushiriki na mimi. Karibu Uswahilini.
Asante. Miguu ya kuku ipo?
Imejaa tele. Wewe tu useme unataka shingo, kichwa au ngwala.
Napenda shingo.
Unapenda shingo? Usijali, kaa baba uchemshie, maana kwetu huku sisi hatukaangi.
Mwendo wa kuchemshiwa tu utasema wewe na ndizi au na viazi. Uswahilini pambe.
Viazi.
Unatia na mwendo kasi hapa maisha yanaenda.
Ndo kasi ni ndo nini tena?
Pilipili ya mwendo kasi baba.
Nimekuelewa.